Ya Dogo Zuu mimi namjua kama ex wangu. Ya mimi namtaka Dogo Zuu kwa sababu bado yupo moyoni. Lakini nimeshangaa life ambayo amejichagulia. Yaani amekuwa kwenye life ambayo mimi mwenyewe sielewi. Amefikia hatua ya kunisahau kabisa kwenye mahusiano ambayo tumepitia mimi naye. Tuna chat mimi naye, lakini nikashangaa natoa ngoma kama hiyo, lakini alitaka kunikomoa. Mimi naelewa hivyo, alitaka kunikomoa. Baada hapo aliniomba sorry. Hizi ndio message za mimi na Safi Dogo Zuu.
Na Safi Dogo Zuu.
Yeah.
Hapa alivyoanza umeanza kuulizana, wewe ukamwambia ndio nakuwaza sana wewe, si ndio ulinitumia, ulituma yatokee hivyo, nashukuru kwa kuniumiza moyo wangu. Ndio ilitokea chanzo gani mpaka ukamwandikia message? Maana tunaona ndio imeanzia hapa. Na unahisi ni kitu gani hata ukipata kule kwa mtu mwingine kutoka kwako?
Kwanza ni kitu ambacho watu kipata kwanza ni furaha ya love.
Eh bwana, wewe wako nitaga hapa TKM, usahau kusubscribe, kushare na comment ya Habari TV, utakuwa umefanya unyama sana. Nyuma kamera ni yule yule Mr. Marosa anakutengenezea hii hapa mpaka inakufikia mbele ya screen yako ya simu. Eh bwana, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Sitaki niwe msemaji sana, nataka tu kwanza watu wakujue kiundani zaidi.
Ya mimi naitwa Oscar. Ya mimi ni meneja ambao na meneji wasanii. Ya kwanza na meneji msanii hapa Kempo anaitwa Piston.
Yep.
Ya hivyo hivyo na meneji wasanii ambao hapo DRC Baraka pale ambao wanafanya kazi kwenye kundi ya Watulize Power. Ya wote napita nao na wa meneji kabisa.
Alafu kuna ile movie uliokuwa unaipromote, haihusiani na wewe tena?
Ile movie ya ile movie kweli naifanyia kazi kwa sababu wale ni wasanii wangu. Kwa wale na wasupport kabisa. Ya na wasupport.
Nyuma yako wewe kuna mtu ambaye anakubeba labda anakufanya mpaka una support vikundi tofauti tofauti.
Ndio kuna mtu kabisa, yani kuna kampuni ambayo ni brother moja hivi anafungua kampuni, so kwa ananiweka mimi kama vile jicho lake kabisa, ananiweka mimi kama jicho lake, ndio maana unaona kila kitu kinaenda sawa.
Jicho lake. Bwana mtazamaji wa Habari TV, piga chini yote au anaitwa Oscar. Tunataka tuongee naye mengi, asha kwambia ni manager, ila tunashangaa hapa kwa nini akummeneji mtu aliyekuwa naye kwenye mahusiano. Ndio chanzo kilichotuleta hapa. Mambo vipi? Uko tayari?
Poa.
Nafikiri moyo ushaanza kudunda hivyo.
Yani hamna kabisa.
Bwana, kamera za Habari TV leo zimemsaka brother Oscar, tumeingia naye. Alikuwa na mahusiano na Dogo Zuu ambaye unamjua kama nani wewe?
Ya Dogo Zuu mimi namjua kama ex wangu.
Kama ex wako.
Ya.
Yep.
Ya kwa kipindi hicho Dogo Zuu alikuwa anaitwa Safi. Na ni kweli ni mtu ambaye tumeshare naye sana kwenye mambo ya love, tumependana, ila kwa muda huu kabisa bado nimeumia sana.
Yep. Kwa hiyo tuseme kama unamtaka hivi.
Ya
Wanakwambia
mimi namtaka Dogo Zuu kwa sababu bado yupo moyoni. Lakini nimeshangaa life ambayo amejichagulia. Yaani amekuwa kwenye life ambayo mimi mwenyewe sielewi. Amefikia hatua ya kunisahau kabisa kwenye mahusiano ambayo tumepitia mimi naye. Ya.
Wanakwambia mwaka wa roho mbaya ex anarudiwa hapa. Mwaka wa roho mbaya ex akinawili anapigiwa simu, au sio?
Ya.
Yeah. Hakuna kumwacha ex.
Mimi siwezi nikamwacha, lakini kwa time hii bado nashangaa Dogo Zuu baada ya kujipata kwa Nyago akawa kwenye mahusiano na Nyago. Ko nikashangaa sana hadi nikaumia. Na hadi hivi bado mimi namsaka kwa sababu mimi najua Nyago mimi anitikisi. Yeah.
Fedha au kivipi? Akutikisi kivipi?
Kwenye ustaa kwa sababu mimi naweza kumanage Nyago.
Wewe hapa.
Yeah, mimi naweza kumanage Nyago kabisa bila uongo.
Na unaweza kupindua mikataba na meneja wake.
Nyago. Mimi naweza bro, mimi naweza.
Ah, bana hii kali bwana. Au unaongelea kwa hasira zile za UX, labda anaweza kama amemchukua mtu wako mpaka sasa hivi mtu wako hayupo karibu na wewe, yupo sana karibu na yeye.
Ya kwanza niseme hicho ndio kinaniumiza sana. Kuona mtu kama Nyago anamchukua ex wangu ambaye yani niseme amesahau kabisa, hata Dogo Zuu anashindwa kumwambia kwamba hamna huyu 1 2 3 alikuwa ni mtu wangu hivi na hivi, amesahau.
Wewe ulitaka Dogo Zuu afanyeje ili ijulikane kwamba wewe na yeye mko naye?
Mimi sijakataa Dogo Zuu kufanya kazi, lakini nilitaka Dogo Zuu arudi, yani anikumbuke mimi, anikumbuke ajue kama mimi ni nani, tulipitia mangapi kwenye mahusiano yetu. Ya hicho ndo ninachokitaka mimi.
Hicho ndio unachokitaka wewe.
Ya.
Hivi unahisi wewe mlikuwa naye kwenye mahusiano kabla ya ustar au baada ya ustar?
Ya tulikuwa naye kwenye mahusiano kabla ya star.
Kabla ya ustar.
Ya.
Na yeye baada ya kuwa star ndio ikatokea labda amekukataa fulani hivi, amekuwa kama amekukwepa.
Ya, yani baada ya kujipata, Dogo Zuu kabisa mimi nikwepa kabisa.
Wewe unahisi wewe na yeye nani alianza kujipata?
Niseme kipindi hicho mimi ndo nilianza kujipata. Na baada ya kujipata nikaanza kumfikiria mambo mengi, lakini kumbe mwenzangu ana zingine connection ambazo anazitengeneza baadaye.
Alivyotengeneza hizo connection nikashangaa mwenzangu tu kapitia huko. Na alivyopitia huko basi na safari.
Hakuongea chochote labda kukuaga, kukusabai, oya mimi naondoka mchizi wangu.
Yaani hamna kabisa kuongea chochote kabisa. Yaani hakuongea chochote kabisa. Yeah.
Kwa hiyo unasema una uwezo wa kumanage bosi wake na ex wako.
Ya kwa time hii mimi na uwezo wa kuvunja mkataba wa Nyago na Dogo Zuu. Mimi na uwezo kwa sababu wasanii kama hao ndio mimi nawatafuta kwenye kundi yangu. Ya mimi nawatafuta. Hususan kama vile msanii kama vile Dogo Zuu anaweza kuwa na nafasi kubwa sana kwenye kundi langu. Nafasi kubwa sana tena sana.
Na ilikuwaje ulianza kujipata na kumtafuta kabla ya, na sasa hivi umeanza kuona labda jina lake limekuwa ndo unamtafuta?
Ya bro, mimi niseme kwamba mimi na connection nyingi. Kwa hiyo watu wa Ulaya mimi wananitafuta sana. Wananitafuta sana kuwasimamia mambo fulani fulani, mimi wananitafuta sana. Kwa hiyo niseme kwamba kupitia hilo wakaona kwamba mimi ni mmoja wapo ambao naweza nikafanya wasanii wengine kuwa push. Na ndio maana mimi nataka kabisa Dogo Zuu. Kwanza mimi namtaka aje turudiane na mambo mengine ya kimuziki tuyapange baadaye.
So nakwambia eti bosi na mfanyakazi hawezi kufanya mahusiano ya kimapenzi. Wewe umeipokeaje hiyo?
Nani alikwambia hivyo bro?
Maneno motivation speaker tunaangalia hiyo na watazamaji nao wanasema kitu kama hicho.
Hamna, achana maneno ya watu. Hiyo inawezekana. Hiyo inawezekana bila shida kwa sababu akiwa mikononi mwangu mimi atapata vitu vingi, atapata faida, nitampeleka wapi na wapi. Kwa atakuwa ni msanii mkubwa sana hapa East Africa. Kwa hiyo anavyong'ang'ania kwa Nyago kwa sababu sijui na Nyago wako kwenye mahusiano hapo kabisa, sidhani kama atatoboa nje ya camp, hatotoboa kabisa. Yeah.
Unadhani Nyago labda anambanabana sana Dogo Zuu kushindwa kufanya kazi yake vizuri?
Niseme Nyago anamdanganya. Yeah, niseme Nyago anamdanganya kabisa. Ndo.
Toa pointi tatu ambazo wewe kama wewe umeziona ni kama uongo fulani hivi ambao Nyago anaofanya kwa Dogo Zuu.
Kwanza niseme kitu cha kwanza. Kwanza pointi moja ambayo nimeiona, kwanza ukiangalia mazingira ya Dogo Zuu anavyoishi pale kwao ni ovyo. Mazingira anavyoishi pale kwao ni ovyo. Sasa anakaa kwenye life ya kumdanganya Nyago. Sasa nashindwa kuelewa. Anakaa kwenye kumdanganya Dogo Zuu, nashindwa kuelewa. Sasa mpaka time hii Dogo Zuu anashindwa kujulikana Tanzania nzima kama ni msanii. Sasa hicho kitu mimi kinaniuma.
Ile inajulikana kwenye baadhi ya comments wakipost wanasemaga huyu ndo Zuchu wenu huyu, huko kwenu ndo Zuchu wenu huyu. Unasemaje hivyo sasa?
Hamna, wanakudanganya.
Wanatudanganya na tunasoma comment bro.
Ya wanakudanganya kabisa.
Au ndo unalizungumzia ile ya OX?
Hamna, wanakudanganya kabisa. Wewe subiri tu Dogo Zuu atakaporudi kwangu, basi utaona mabadiliko kwake. Ya utaona. Mimi namuita Safi, ndo jina lake.
Kuna kitu gani ambacho unakimisi kwa mpenzi wako?
Kwanza kitu ambacho nachokimisi kipindi hicho, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananiheshimu sana. Ya alikuwa ananijali kama mimi mpenzi wake. Afu tulikuwa na ndoto kabisa ya kuwa mume na mke. Afu hicho kitu kabisa nikikumbuka da.
Kwa hiyo wewe hujaoa, yeye hajaoa.
Yani
Hajaolewa.
niseme mimi sijaoa na
Na yeye
mimi najua yupo kwenye mahusiano na Nyago na sijui kama wanapangaje,
kuna watu baadhi wamejaribu kuongea naye, sema kwanza malizia, lakini
lakini mimi na imani kwamba Nyago hatamuoa.
ndo kuna baadhi ya watu wanasema ni mke labda kama wa sita wa Nyago hivi, wewe unakataje?
Mimi nakataa kwa sababu mimi namjua Nyago. Nyago haoi. Nyago anadanganya wanawake. Nyago haoi, anadanganya wanawake. Hivi kwanza Nyago ana mke, nisikia wote washaenda kwao.
Wapo mpaka wanahesabiwa kwenye vidole.
Wapo? Hamna. Hamna, Nyago anadanganya watu, anadanganya wanawake sana. Kwa hiyo
Au ndo unataka kumchafua kwa sababu unaogopa atakuchukulia jiko labda?
mimi Nyago hawezi, tunaingia kwenye game. Sisi tunaingia kwenye game kwa sasa. Kwa hiyo subiri.
Kwa hiyo ndo umeanza.
Ndio nimeanza hivi, subiri tu tuone kitu kizuri ambacho kitakuja mbele huko. Yeah.
Umesema ex wako umemisi ukaribu na ndoto kuvunjika, kitu kingine?
Niseme kitu kingine ni mtu ambaye alinifanya kabisa nijue kupenda. Alinifanya nijue kupenda na sijawahi kupenda mwanamke yoyote tofauti na Safi Dogo Zuu. Sijawahi kabisa. Na ndio maana sasa hivi nashindwa hata kukaa kwenye mahusiano kwa sababu yake.
Alafu kitu cha tatu labda.
Na kitu cha tatu, mimi kabisa bado ndoto yangu bado ni ile ile. Nifunge naye ndoa. Basi.
Hivi unahisi kwa mfano Dogo Zuu akakataa hiyo ofa yako sasa hivi mbele ya watazamaji wa U.S.A Habari TV na mbele ya media nyingi kabisa ambazo zipo hapa kwetu, ha?
Yeah.
Ikatokea Dogo Zuu amekataa hiyo ofa yako ya kufunga naye ndoa, Unahisi kitu gani hata ukipata kwa mtu mwingine kule ambako ataenda?
Kwanza niseme sina imani kama atakataa.
For example, ni mfano.
Mimi niseme nitaumia. Nitaumia na bora nikae single.
Na unahisi ni kitu gani hata ukipata kule kwa mtu mwingine kutoka kwako?
Kwanza ni kitu ambacho hatokipata kwanza ni furaha ya love. Yaani furaha ya mahusiano sidhani kama ataipata gisa alikuwa nipata kwangu. Ya, sina imani kama ataipata.
Sasa hivi endelea.
Na akimisi kabisa mapenzi yangu au mahusiano yangu, bro, na imani atarudi.
Sasa hivi mbona ana happy fresh tu, amekuimbia bwana naye na natamba naye, so sijui kama anaweza kuwa na stress kweli kule alipo.
Ametaka kunikomoa tu, ametaka kunikomoa kwa sababu kuna mara huwa tunachati mimi naye,
Na kuna history fulani hapo ambazo zipo.
tunachati mimi naye, lakini nikashangaa natoa ngoma kama hiyo, lakini alitaka kunikomoa. Mimi naelewa hivyo, alitaka kunikomoa. Baada hapo aliomba sorry. Aliomba sorry kabisa. Yaani
Utaturuhusu tusome?
ya mimi naweza nikawaruhusu msome.
Oya, mimi nitakuwa msomaji hapa. Umbea sijui ndo umbea, ndo mwaka wa roho mbaya. Fuatilia kila ambacho watu wanakihitaji. Tuende kwenye vibe, tunataka tusome message zako wewe na Dogo Zuu live hapa.
Ya sio mbaya, au niwaoneshe.
Tuonyeshe, ndo ninachokitaka sasa hivi. Mimi nisome, nizisome. Sio umbea huu jamani, huu ni unaitwa ushahidi.
Yaani mimi sio muongo bro, mimi sio muongo kabisa.
Yep.
Mimi sio muongo kabisa.
Na mmeanza kuchat naye tangu mwaka gani? Tangu aanze ajipate au mpaka sasa hivi?
Hizi ndio message za mimi na Safi Dogo Zuu.
Na Safi Dogo Zuu.
Yeah.
Hapa alivyoanza umeanza kuulizana, wewe ukamwambia ndio na kuwaza sana, wewe si ndio ulinitumia, ulituma yatokee hivyo, nashukuru kwa kuniumiza moyo wangu. Ndio ilitokea chanzo gani mpaka ukamwandikia message? Maana tunaona ndio imeanzia hapa.
Kipindi hicho alifanya kama siku tatu hivi anitumie message, afu nikashindwa kumuelewa tatizo nini. Afu baada ya hapo unaweza ukashuka na maandiko tu.
Nakusikilizia kwanza.
Alivyo siku tatu atuongee, nikaamua kumtumia message, lakini baada ya hapo akaja akajibu vizuri. Mambo yakawa fresh tena.
Dogo Zuu hapa tunaona akajibu pole na mimi naumia, ukamjibu okay, nimeisha poa bwana. Umeisha nini kwanza, nataka kuonana na wewe. Dogo Zuu anataka kuonana na Oscar.
Yeah.
Na wewe ukajibu siku gani?
Yeah.
Wewe akashuka yoyote ile nakumisi sheri wangu wa zamani. Dogo Zuu huyo.
Yeah.
Wewe ukacheka hahaha. Wa sasa ndo nani? Baada ya kuambia wa zamani. Ndio ile akakuimbia wa Mbuto to.
Yeah, ndio hiyo hiyo.
Okay, tushuke. Ilikuwa Agosti 7, 2020.
Yeah.
Ni nani kwa sasa? Kwa sasa yeye ndo anauliza Dogo Zuu. Poa, nitafika wangu wa moyo, usiwe na wasi.
Yeah.
Ukakwepa swali eh?
Yeah.
Kwa hiyo ukataka kuonana naye leo hiyo siku, tunaona umemwandikia leo. Ukamwandikia usiku mema baby love. Mlionana kwanza?
Yeah, siku hiyo ndio tulionana. Yeah, tulionana tukaongea mambo mengi na tukashare kabisa, mambo yakawa fresh tena. Yeah, tulionana kabisa.
Mlionana.
Yeah, alinipigia simu live, nikaenda nikamfuata tukaongea kila kitu kikawa fresh. Yeah.
Naona hapa niambie, yeye ndo akakutext ukamtumia hii. Mbona hujajibu message zangu? Ukamtumia na picha kabisa umeweka plus. Mbona hujajibu message zangu? Haujajibu. Mimi tayari nimeshakwambia ukweli wangu wote kama mimi nakupenda. Hii hapa bana ni Oscar ndo amemwandikia. Dogo Zuu akamjibu uongo au ni wazi? Ndio nakuwaza sana. Wewe si ndio ulituma peke yako? Sorry, nilikuwa nimetoa. Okay, naona zimejirudia ni zile zile. So, kwa sasa hivi una namba zake?
Yeah, kwa sasa na namba zake.
Ukimpigia simu anapokea.
Anapokea.
Na tumpigie simu labda uongee naye hapa sasa hivi live.
Labda angekuwa yupo on, ya angepokea, lakini sidhani na unajua tu huenda anaweza kuwa kwenye shughuli zake. Ya, lakini mimi nawaahidi kabisa. Sidhani kama itakuwa ni Sunday, basi mimi nitakuwa nipo interview na nitaongea naye. Naahidi wasanii, yaani mashabiki wasubiri hiyo simu na Dogo Zuu.
Kwa hiyo mnakuwaga tu mmepangana muda wenu wa kuongea, sio muda kama huu eti.
Ya, ni kweli sema tu ni mtu ambaye anamuogopa mtu fulani fulani hivi, ya, ambaye ni Nyago.
Nikupe simu yako.
Ya.
Anamwogopaje sasa wakati ni bosi wake?
Mimi naweza nikasema kwamba anachomuogopa kwamba sijui kama anaweza mkataba akavunja mkataba nini sijui au nini, lakini mimi namwambia Dogo Zuu akitoka mikono ya Nyago basi ajue kama hatahangaika.
Na ikatokea
Hatahangaika kabisa, atakuwa mikono salama kwangu.
Na ikatokea umepata labda mfanyakazi mwingine wa kike tofauti na Dogo Zuu, utamchukuliaje Dogo Zuu kama mke, kama mfanyakazi?
Nitamchukulia kama mke.
Sio kama mfanyakazi. Au utataka afanye kazi tena?
Yeah.
Na ikitokea akawa mfanyakazi wako, utamlipaje kama mke, kama mfanyakazi? Utakuwa unamlipa?
Akija kama mfanyakazi, kwanza nitampa nafasi ya kuwa mke wangu. Sasa nitamweka kwenye moyo wangu. Na hivyo hivyo ni mtu ambaye atakuwa yeye ndo atakuwa anasimamia project zangu zote. Kwa hiyo ndo nafasi ambayo naweza nikampa kabisa.
Kwa hiyo kabla ya mahusiano unafikiria labda ulikuwa kama bodyguard wake au ilikuwaje? Ulikuwa kama bosi wake mlivyokuwa kabla ya kuingia kwenye sanaa nzito?
Kuingia kwenye sanaa mimi nilikuwa kama vile bosi, afu tena si unaelewa tu tulikuwa na mambo tulikuwa tunaishare kabisa nje ya pazia.
Yep.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unaifikiria sasa hivi leo hii kukatokea mwanamke amekwambia nakupenda kuliko Dogo Zuu, eh?
Yeah. Yeah.
Unampokeaje?
Siwezi kabisa. Siwezi nikampa nafasi. Yaani siwezi, tofauti na Dogo Zuu kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi ndio imekuja ghafla hiyo, ni kama chance tu.
No, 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 siwezi.
Pap, oya mimi nakuona bwana Oscar unateseka sana na mahusiano. Hebu fanya nikuzawadie kidogo upendo kwa kweli.
Ya ni wengi ambao wameshakuja lakini hamna nikawakataa. Ni wengi kabisa wameshakuja nikawakataa.
We baba wewe.
Ndio hivyo.
Au tupigi.
No, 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 siwapigi. Ni wengi wameshakuja na nikawakataa kabisa kwa sababu mimi nampenda Dogo Zuu, afu namuhitaji sana kwenye moyo wangu. Namuhitaji kabisa.
Unafikiria Dogo Zuu ana vitu gani ambavyo mwanamke mwingine ambaye wote uliowakataa hawana? Kitu hichi kimoja kikubwa. Tukiona kieleweki tutataka kingine.
Kwanza niseme nikipenda roho.
Nani Dogo Zuu?
Yeah.
Akipenda amependa.
Amependa. Afu ananijali kweli.
Serious? Anakujali na unasema unaumia.
Yaani kipindi hicho kabisa Dogo Zuu akisema apende mtu. Bro, huwezi ukafikiria sehemu nyingine.
Achomoki.
Hauchomoki kabisa. Yeah.
Kitu kingine?
Niseme kitu kingine ni kwamba Dogo Zuu ni mtu wa kipindi hicho alikuwa anajali familia yangu. Mara kwa mara anaulizia familia yangu imeamkaje na nini. Alafu kitu hicho kabisa, kidogo kinanipa faraja.
Yaani anakea. Akiwa mama watoto atakuwa anakea.
Yeah.
Ndio kitu ambacho anasema kwa mwanamke mwingine haiwezekani.
Haiwezekani kabisa. Na mimi na ndoto na mtoto wangu wa kwanza mimi na Dogo Zuu atakuwa mwanaume.
Serious?
Yeah.
Ushajitabiria tayari.
Yeah, atakuwa mwanaume na jina mimi napangilia jina, mimi namuita Nasibu.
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 Kwa ushajipa jiko wakati bado hujaoa.
Mimi na imani tu Dogo Zuu akipata message yangu mimi na imani tu. Na atajifikiria nini cha kufanya na najua tu watakuwa na ugomvi na Nyago.
Kwa sasa hivi.
Yeah, watakuwa na ugomvi na Nyago.
Vipi zile tetesi za mimba ambazo zilikuwa zinasikika, unafikiria ilikuwa nani? Sio ya kwako?
Ile tetesi zile ya mimba.
Alikuwa na mimba, tetesi zisikika na mimba na mimba, mara haionekani, mara hivyo hivyo yani.
Kwanza niseme nilivyoongea naye akaniambia ni uongo, watu wanamzingizia, watu wanamchafulia jina.
Walikuwa wanamchafua.
Yeah.
Okay?
Nikamwambia basi sawa, usijali, mashabiki hao, kwa hiyo wasikuchukue muda sana. Kwa hiyo niseme kwamba sio kweli.
Sio kweli.
Yeah, anayejua kabisa ni mimi, ila sio kweli.
Hata Nyago mwenyewe hajui.
Hajui, Nyago hawezi akajua yule.
Na ndio ilikuwa inasikika labda ni ya kwake.
Hamna, Nyago hajafanya chochote. Sema tu Nyago anataka kudanganya watu ili aonekane kama vile anamiliki Dogo Zuu, lakini wapi? Yeah, ila mimi ndo chuma ambayo nipo chini chini.
Okay.
Yeah.
Bwana, mpenzi mtazamaji wa U.S.A Habari TV, nafikiri umesikiliza brother ameongea kila kitu na amejielezea. Wanakuambia mwaka wa roho mbaya ex anarudiwa kinawili, ndio hivyo. Kwa hiyo umemrudia ex wako kwa sababu amenawili bwana.
Hamna, nakumbuka malavu yetu ya zamani tu. Yeah, ndo nayamisi kabisa. Yeah.
Bwana, mwaka wa roho mbaya. Mimi kwa upande wangu nakwambia mwaka wa roho mbaya ex akinawili anarudiwa. Usisahau kusubscribe na kushare U.S.A Habari TV. Tunamtaka bwana Oscar atuambie neno la mwisho lolote ambalo hajaliongea sasa hivi. Aliongea lolote kihusiana na Dogo Zuu au maisha yake ya sanaa au jambo lolote kwa mashabiki wanaomtazama. Let's go the vibe bro.
Yeah, niseme kwanza mashabiki zangu au mashabiki wetu, niseme kwamba muwe na imani kwamba mimi na Dogo Zuu ndoa ipo na hiyo ndoa yeah, itafanyika, na kwa hiyo msijali, na tayari nimesha seti vitu japokuwa sijamshirikisha mwenzangu, na navyoamini kabisa na wahitaji kabisa mje kwa wingi na maaliko mtaipata kupitia ndoa ya mimi na Dogo Zuu.
Kweli.
Yeah.
Da, mimi nangoja zangu mwaliko, nimeomba kazi ya UMC kwa bwana Oscar. Ya, nafikiri itanifanya. Nitapata kazi.
Ya utapata kazi, yani wote kabisa mtapata kazi. Siku hiyo itakuwa ni vibe, full vibe kabisa.
Na protocol nini?
Hiyo ndio siku.
Bwana, tunaingoja hiyo siku.
Na tunangoja mwenza wake atasemaje kwenye mwaka huu wa roho mbaya. Je, utakuwa roho nzuri kwake au utabaki kuwa roho mbaya? Tunataka tusikize neno moja kwa Dogo Zuu, ex arudiwi au ex anarudiwa, iwe kwa ngoma iwe kwa media, tupo wenzetu kusikiliza tu masikio. Hii hapa ni Habari TV, tunakuletea dunia karibu yako. Usisahau kusub, kushare na comment. Vile vile nyuma ya kamera Mr. Maros, akunitaga Mavatiko IM. Ciao.